Kwa jina naitwa Mustafa Kaisi, ni mkazi wa mtaa wa Tuamoyo, kata Kigamboni, manispaa ya Kigamboni. Mimi nilosimama hapa ni mkazi halali, ni raia halali, na vile vile huko nyuma nilipotokea nishakuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Tuamoyo. Kwa hiyo unafahamu mazingira ya mtaa jinsi yalivyo yote. Kilichotuleta hapa leo, kuna sitofahamu kidogo kuhusu hii fence ambayo ipo hapa. Huu uwanja ni uwanja ambao unatumika kwa mikutano ya kichama na serikali. Ukizingatia sasa hivi tupo katika mwaka wa uchaguzi, mikutano yote ya chama na serikali, kampeni zinafanyika kwenye uwanja huu. Vile vile huu uwanja unatumika kwa watoto kufanya mazoezi, uwanja ambao unatumika kwa sikukuu zote. Sikukuu zikifika, watoto wanacheza sikukuu kwenye uwanja huu. Hivi karibuni tulipata tetesi, taarifa ambazo si rasmi, hamna ushirikishwaji, si mwenyekiti wa mtaa, si diwani, wala si kiongozi yoyote ambaye tumemchagua. Hajatuletea taarifa yoyote sisi wananchi kwenye vikao kwa kama kuna mradi unakuja na mradi kwa moja mbili tatu, na tunatenga ile eneo kwa ajili ya depo ya kuweka magari. Tumesikia kijuujuu tu. Baada ya kusikia kijuujuu tukahoji kwa baadhi ya viongozi. Kuna baadhi ya viongozi wakasema hawafahamu, lakini ni wahusika wa halmashauri. Wakasema tusubiri. Katika kusubiri tuliamini baada ya huyo mkandarasi kumaliza kazi yake ataondoa mabati, zile taratibu zote zitumike kama kawaida. Lakini cha ajabu sasa hivi tunaona humo ndani kuna chimbwa mashimo, kuna chimbwa mitalu, kwa maana kuna ujenzi unaendelea. Nachofahamu mimi nimeshakuwa mtumishi tayari katika kampuni ya ujenzi. Mkandarasi anapokuja anajenga pale mabati, ofisi na kila kitu, anafanya ujenzi, akimaliza anavunja anaondoka. Lakini mkandarasi huyu ambaye yupo hapa tunaona anajenga block ndani. Sasa wananchi wanajiuliza, baada ya ujenzi wa barabara kwisha, ule uwanja utarudi katika hali yake au kuna nini kitaendelea? Hiyo ndio tatizo kubwa ambalo sisi tumetuleta hapa. Tunataka tujue. Ushirikishwaji umekuwa mdogo, mikutano ile ya kikatiba kuanzia ngazi ya mtaa mpaka kata haifanyiki. Wananchi wana kiu ya kuongea, hawajui waongelee wapi. Hatimaye sasa inakuwa matatizo, kwa sababu kulikuwa na mikutano ya kisheria ya mtaa na kata, watu wangeelekezwa. Sisi tunapenda maendeleo. Ukizingatia Kigamboni ni mji mkongwe, lakini ni mji ambao umechelewa kimaendeleo. Tunafurahia maendeleo, hatukwamishi sisi mradi. Tunalalamikia sisi ushirikishwaji. Hata kusema hata kujenga gorofa hapo hostel na nini, mradi wa halmashauri sawa, lakini tuwe tunajua, tukuulizwa sisi tutoe sauti zetu, jamani pale kuna moja mbili tatu. Kwa ushirikishwaji ni tatizo. Mpaka sasa hivi hamna tunachokijua nini kinaendelea. Na muone kuna Wachina wanajenga hilo. Kwa hiyo naomba tunapaza sauti zetu, mtusaidie na nyinyi viongozi wote wa juu kwa chama na serikali walisikie hili, walione hili, waingilie kati. Kama hawajui waweze kuhoji nini kinachoendelea. Lakini sisi tunapenda maendeleo na tunapenda mradi, tunapenda Kigamboni yetu iwe safi. Hatuna mashaka na hilo, hatuna pingamizi ambao kumetulia, hakuna fujo, hamna lolote. Tunalalamikia ushirikishwaji, hakuna, watu hawajui kinachoendelea nini. Unaona?
Hakuna ushirikiaji.
Ndio.
Ushirikishwaji.
Mimi binafsi kwa sababu ni mpenda maendeleo na ni mtetezi wa maeneo wazi kama hayo, open space. Kuna nyingi zimeisha pasipo kujua. Kuna maeneo yamejengwa petrol station, lakini maeneo ya garden. Kuna eneo mbele ya polisi Kigamboni, tumeambiwa inajengwa hostel, yamejengwa mabati pale, sasa hivi yanadondoka. Hatujui kinachoendelea. Wala mkutano hakuna. Kulikuwa na jumba la maendeleo pale ambapo babu zetu walijenga kwa nguvu zao lile jumba pale. Sasa hivi hamna kitu. Hatukuambiwa kama kuna hostel au vipi. Mabati yanadondoka. Hata huu mradi bado ulikuwa una uwezo hawa wakandarasi wakakaa pale jumba la maendeleo, kwa sababu eneo salama, kuna kituo cha polisi naangalia nalo. Naona sehemu nzuri tu. Lakini hawakuona kule, wameona hapa kuna mikutano ya kisiasa, mikutano ya Chama cha Mapinduzi, chama tawala, wanafanya mikutano hapa. Washakuja hapa marais, washakuja makamu wa rais kufanya mkutano hapa. Unaona mawaziri wa bunge wanafanya mikutano hapa. Leo tutafanya mikutano wapi?
Mimi kwa majina naitwa Bwana Fanuel Ansgar Fanuel, ni mkazi halali wa mtaa wa Kigamboni, mtaa wa Tuamoyo, kata Kigamboni. Ya kama aliyetangulia kuzungumza hapa kwamba sisi ni wananchi wa eneo hili na kimsingi hatupo kwa ajili ya kupinga au kukataa maendeleo.
Lakini maendeleo yanakuja kwa namna gani ndio hoja kubwa. Hoja tulizokuwa nazo sisi ni kama tumeshtukizwa kuletewa huu mradi hapa, ambapo tunasikia sikia tu kama tetesi, ambao kiuhalali wa kututhibitishia juu ya mradi huu ulikuwa ni viongozi ambao tumewachagua kwa mikono yetu sisi wenyewe, akiwepo mwenyekiti wa serikali za mitaa, wajumbe zake, diwani pamoja na mbunge, kwa sababu wale ndio wawakilishi wa sauti zetu sisi. Hatujapata taarifa za aina yoyote mpaka sasa hivi. Sasa kimsingi, kwa sababu sisi pia tunapenda maendeleo, lakini maendeleo hayo kama nilivyotangulia awali kusema yanakuja kwa namna gani, maanake lazima kuwa kuna ushirikishwaji. Dunia ya leo ambayo ni dunia ya kisasa, hakuna maendeleo ambayo yanakuja bila kushirikishwa wananchi. Hii viongozi wanafahamu, labda ni ignorance tu, yani kudharau, lakini kimsingi hatuwezi kupata maendeleo ambayo ni maendeleo endelevu kwa dunia sasa hivi bila kuwashirikisha wananchi. Na sisi ndio wananchi. Sasa kwa kutokutushirikisha, maana yake vitu vyote ambavyo vinafanyika, na sisi ndio walinzi wa maendeleo. Usipomshirikisha mtu ambaye atalinda hayo maendeleo, ni kama unafanya mradi wa bure. Kwa hiyo ili eneo kama alivyotangulia kuzungumza mwenzangu kwamba ni eneo la wazi kwa miaka na miaka, na bahati nzuri jana tulikutana na watu ambao wanasema wao sasa hivi na miaka 70 wamecheza mpira huu uwanja wakiwa na miaka 7. Just imagine. Kwa ni uwanja wa wazi wa miaka mingi, viongozi na madiwani na wamepita wengi hawajauharasi uwanja kwa sababu wanajua una matumizi chanya katika jamii ambayo inazunguka hili eneo. Kwa hiyo tunaomba viongozi pamoja na vyombo vya habari msikilize sauti zetu na mpaze sauti na mzisambaze sauti hizi kwamba wananchi wanapenda maendeleo, na hasa kwa hoja iliyopo sasa hivi hapa mtaa wa Tuamoyo kata Kigamboni, tunapenda maendeleo zaidi ambavyo wanaweza kutufikiria. Lakini maendeleo yanakuja kwa namna gani ndio hoja yetu sisi iliyokuwa kubwa. Lazima viongozi tuliowachagua ambao ni wawakilishi wetu wahoji na watuletee hayo majibu walioyahoji, tupate stahiki yetu sisi hapa. Na sisi hatuwezi kuzuia haya maendeleo. Kimsingi tupate tu labda tuna alternative kwamba msijenge hapa, kuna sehemu za wazi, kuna watu wanaweza kujitolea maeneo yao, kama ni mradi wa miezi 6 miezi 7, wakatoa maeneo yao ambao hayajengi sasa hivi, wao hawana muda wa kuyaendeleza na kufanya shughuli yao, tukaendelea kunufaika na uwanja wetu. Asanteni sana.
Wasiwasi wenu ni nini juu ya uwekezaji huu?
Wasiwasi wetu sisi uliopo, kwanza hatuna taarifa, ni wasiwasi namba 1. Hatujui kinachoendelea. Huo ni wasiwasi namba 1. Wasiwasi namba 2, kwa namna ya ujenzi, sisi sio wataalamu, mimi sio architecture, lakini kwa akili na umri niliokuwa nao ni vitu vya kawaida tu. Obvious, mtu anapoanza kujenga ukuta wa kudumu, kwa sababu sehemu za wazi, hata sisi ambao ni wajasiriamali, unapotaka kujenga sehemu ya biashara, sehemu ambayo imetengwa ni sehemu ya umma au sehemu ya wazi ama public area, sheria inakwambia usijenge kitu cha kudumu, ikiwepo blocks na nini, maana utakula hasara. Sasa humu kunaendelea ujenzi wa blocks, watu wanajenga matofali na simenti, utasemaje sio mradi huo? Ndio kitu ambacho sisi natupa wasiwasi kuwa mradi ambao unaendelea na namna ya ujenzi unaoendelea sio ujenzi ambao unatuahidi kwamba utaisha leo kesho na utakufa. Kwa hiyo ni kama tunaona kama uwanja tumeupoteza.
Anaitwa Henry January. Nashukuru kwa wenzangu waliosema yote, lakini kwa sasa hivi kuna vijana ambao kwa muda ambao walikuwa wanautumia baada ya kuwa masomo wametoka shuleni na watumia kwa kucheza watoto vijana na wana walimu wao katika uwanja wa hapa kati. Na hapa kati kuna wa vijana wengi, kuna wazee wengi ambao walikuwa wanatumia kwenye huu uwanja, na mpaka sasa hivi hawana sehemu yoyote ya kuchezea. Sasa hivi tuna uwanja mmoja tu wa kule Machaba ndo wanabanana kule, na hakuna solution kwa watoto wetu ambayo ni kizazi cha kesho kutwa ambayo tunawajenga sisi kesho kutwa, ambao walikuwa wanatumia uwanja, na mpaka sasa hivi ndio umezibwa haya mabati na ndio matofali yako huko ndani. Na nafikiri hii jambo hili sio jambo hili useme ni la muda. Make kama ningekuwa la muda singekuwa mimi najua gani vitu vya muda vya kutaka kama kuna ujenzi wa aina yoyote na vitu makontrakta wanakuja, lakini sio wa design hii ulioingia hapa, matofali zege na mimino kwa mashimo yanachimbwa. Hii ni uongo. Na tunaomba hapa katika waandishi wetu wa habari, naomba mtupaze sauti kwa viongozi wetu wa juu wa serikali na nini, kwa watu wa chini mjue tunadhulumiwa kwa lipi. Na ndio maana tunakuwa kuna wakati mgumu huu wa kusema sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi, na uchaguzi huu tunataka ni uwe, tunajua ni katika uongozi huu wa halali wa huyu mama tuweze kumsaidia, lakini tunaona sasa tunaletwa kigugumizi na hao watu wa chini. Tunaomba tupewe uhalali wa hii kiwanja wanavyokifanya hapa. Hatuwezekani sisi tukakiwacheke kiwanja maka vimeshachukuliwa vingi, kingine kimejengwa sheli, kingine vimeuziwa makanisa huko. Umeshamuuzia kanisa na madokumenti kile kitu, anakuja kutoa madokumenti, utarudisha tena uwanja wa wazi. Haya, kingine kiko sheli hapa mitaa pikoro, vijana watoto walikuwa wanajigawa wanacheza pale. Tunaambiwa sijui maendeleo gani, mara sheli. Sheli ya nani hiyo sasa?
Likiwa kiwanja cha wazi. Sasa leo limehamia hapa. Tunaomba hilo, waandishi wetu wa habari mtupazie sauti iende huko na viongozi wakuu wa ardhi, wa mawaziri waelielewe hili kuwa hapa Tuamoyo Kigamboni tuna matatizo hili la huu uwanja.
Mtachukua hatua gani kama wananchi endapo mkiona hakuna namna yoyote ambayo imefanyika?
Yani hatua tutalolichukua labda ni hatua tunaomba usaidizi wa serikali ya juu uweze kutusaidia. Watu wa viongozi wetu wa juu kwanza waje hapa watutolee haya mabati na hii na tupe sisi nguvu ya kutoa mabati. Maana kisheria tuweze tuje tukavamia hapa kulingana polisi wetu juu na wamekuwa vipi au wamekuja kujijenga vipi, mara sisi tuje tugombane na serikali ndogo ya chini na polisi hapa. Hatutaki hilo. Sisi tunataka serikali ya juu ije tusaidie, tuende kisheria, yatolewe kisheria hapa. Hatutaki ugomvi, tunataka tumpigie huyu mama kura kwa usalama. Hatutaki kumnyima kura. Habari ndio hiyo.
Jina naitwa Isa Hamisi Nalihinga, Chinga 1.
Watoto nao ndio uwanja wao.
Nadhani kuhusu swala la uwanja huu una asili kubwa sana katika serikali na wananchi wa Kigamboni, lakini inapokuwa swala linakuwa la siri, wananchi wenye akili lazima wasituke kwamba kwa nini ili swala liwe la siri. Kwa hiyo nashukuru na mimi wakanipa taarifa, nimekuja na bahati nzuri katika uongozi wa mwenyekiti, mimi nilikuwa mjumbe wa serikali ya mtaa Tuamoyo. Mambo mengi tumeyasimamia, lakini kwa hili mpaka mwenyekiti anatukimbia hata kutuelezea kwamba hii hali halisi ya uwanja nadhani bad luck. Kwa hiyo sisi tunakuja kulalamika, sio kwamba tutaki maendeleo, maendeleo tunataka sana, lakini sasa kuwe na uwazi. Sasa kama kuna uwazi tunapata wasiwasi kusema kweli. Sisi ni wadau wa Tuamoyo, wadau wa uwanja. Kwa nini kuwe na siri ya kutumia uwanja huu bila wananchi kuwa na taarifa, wakati tuna uongozi wa mitaa, tuna uongozi wa kata? Nadhani swala kama hili lazima wananchi wapewe taarifa ni jinsi gani huu uwanja utakutumika kwa ajili ya maendeleo. Kwa hiyo shida yetu sisi wananchi wa Tuamoyo, ule ukweli na uwazi kwamba huu uwanja ni kweli unataka kukaa watengenezaji wa barabara au vipi? Na kawaida site ya barabara haiwi katikati ya mji. Huu uwanja barabara hii kutoka mji Feli mpaka Mji Mwema mpaka Kongowe, nini site yake ilikuwa pale Chadibwa. Chadibwa pale palikuwa site ya Aduko wanatengeneza hii barabara ilikuwa pale, sio katikati ya mji. Kwa hiyo tunaomba viongozi wawe wazi, watueleze ukweli wa uwanja wa Tuamoyo.
Sasa na nyie mlikuwa wapi mpaka wanakuja watu wanafunga mabati, mradi unaendelea kwenye ardhi yenu, mnatazama, mnakuja kuzungumza leo hii, mshachelewa wakati mradi unaendelea. Hamkuchukua hatua zozote au mlikuwa wapi?
Hatua ndo kama hii tumechukua kuanzia leo, sababu kwa swala lina uwazi, tunapokuwa kimya, open space nyingi zinachukuliwa katika misingi kama hii. Sasa hili sasa katikati ya mji, katikati ya Tuamoyo, ndani ya kata Kigamboni, nadhani sasa hivi tumefikia hatua tunakuwa na wasiwasi Kigamboni inaweza ikaisha maeneo yote, sisi wananchi tukae kimya, itakuwa maendeleo hayaji hivyo.
Sio mradi wa kwanza kuchukuliwa, inasemekana kuna zaidi ya mitatu minne na mpaka inafikia hatua hii.
Yes.
Kwa nini hamchukui hatua za mapema?
Hao viongozi wetu wanafanya siri kuanzia viongozi wa mitaa na kata kwa jumla, anyway mpaka wilaya yetu ya Kigamboni, wao wanafanya kuwe na usiri wa mambo yanavyoendelea katika kata yetu ya Kigamboni, hususan mtaa wa Tuamoyo, sababu Tuamoyo open space karibu tatu zishachukuliwa, lakini hamna maelezo ya kutosha. Sasa viongozi wao wanajua kwa nini wanafanya siri. Sasa hii siri tushakuwa na wasiwasi kwamba kuna hatari Kigamboni yote itakwisha open space, hata sehemu ya kufanyia mikutano inakuwa hakuna. Hebu saa nyingine viongozi wa dini wanakuja hapa katika uwanja na kutoa taratibu zote za kuhusu jinsi gani tunaishi katika maendeleo ya dini na maendeleo mengine.
Sasa mnatakaje?
Tunataka Kwanza viongozi watuite, watuambie kwamba uwanja umetoka katika msingi gani. Hatujahusishwa kuhusu mradi huu, na hii sio mradi wa kwanza, karibu watatu katika system hizi. Sasa ni hali hatari kusema kweli.
Majina naitwa Engineer John Macedoya, ni mhandisi wa manispaa ya Kigamboni. Tumepata taarifa kuhusiana na malalamiko ya wananchi eneo la Tuamoyo, tunaita uwanja wa Swala, kwamba eneo hilo limevamiwa na pengine inawezekana kwamba wanahisi limetwaliwa au limeuzwa kwa mtu au kwa mwekezaji. Naomba nitumie nafasi hii kuwatoa hofu wananchi wa eneo hilo pamoja na wananchi wote wa Kigamboni. Bahati nzuri sana sisi kama wasimamizi tulipata maombi ya mkandarasi wetu ambaye amepewa kazi ya ujenzi wa barabara za mradi wa DMDP, kampuni ya Group 6, na baadaye tukaridhia kuwapa eneo hilo kwa ajili ya kujenga miundombinu ya muda mfupi wakati wakitekeleza mradi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwatoa hofu wananchi wa eneo hilo la Tuamoyo, kwa maana ya uwanja huo wa Swala. Ni eneo ambalo baada ya shughuli za ujenzi wa mradi wa DMDP kukamilika, tutarudisha eneo hilo kwa wananchi na waendelee kulitumia kwa matumizi ya wazi kama ambavyo yalikuwa hapo awali. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii pia kuwajulisha viongozi wa serikali za mtaa kwa kukaa karibu na wananchi na kuwaelimisha juu ya eneo hilo kwamba linatumika kwa muda huu wa ujenzi wa barabara ya DMDP, na baada ya mradi kwa muda wa miezi 15 kukamilika, tutarudisha eneo hilo kwa wananchi wetu. Nashukuru sana.
Injinia, labda moja ya hofu ya wananchi ni taarifa, kutokuwa na taarifa juu ya matumizi ya eneo hilo. Hili labda ilikuwaje labda mkashindwa kuwapa taarifa wananchi?
Ni kweli inawezekana kweli wananchi hawana taarifa, lakini kama nilivyosema tulipata barua ya maombi kutoka kwa kampuni husika kupitia kwa meneja wetu wa TARURA wilaya ya Kigamboni, na tukaridhia kwa sababu pia kupitia timu ya usimamizi wa mradi ambayo ina wataalamu mbalimbali katika sekta ya ujenzi, sekta ya mipango miji, sekta ya maendeleo ya jamii, tulikwenda pia kuona hilo. Kwa hiyo nikiri tuliandika barua kwa mtendaji, lakini inawezekana pia hawakupata. Kwa hiyo jukumu langu ambalo nitalifanya ni kwenda sasa kuhakikisha kwamba barua zile zinafika kwa viongozi wetu na wananchi wapate taarifa ili kuondoa hiyo taharuki ambayo imetokea kwa wananchi wetu.
Injinia, ni kweli kwamba halmashauri ya wilaya ya Kigamboni ni moja ya halmashauri ambayo maeneo ya wazi huwa yanavamiwa, hali ambayo inapelekea kujenga hofu kwa wananchi pindi wanapoona matukio kama hayo.
Si sehemu kubwa ya uvamizi ambayo imetokea. Ni kweli kwamba kuna wakati mwingine watu ambao sio waaminifu wanaweza wakachukua mazingira ya kuweka fensi au kufanya chochote ambacho wanafikiri kwa kuamini kwamba maeneo hayo hayana usimamizi. Lakini nikiri kwamba pia kuna watu ambao wakati fulani wanaweza walitaka kujimilikisha. Nadhani mliona hata kwenye vyombo vya habari kuna watu ambao walijitokeza eneo la Kibada kuonyesha ni miliki, lakini vyombo vilifuatilia na sisi kama wataalamu tulibaini kwamba ule ni udanganyifu na wakanyang'anywa. Kwa hiyo hapo niseme kwa eneo hilo la Tuamoyo, kwa maana ya uwanja wa huo niliosema wa Swala, ni eneo ambalo halijavamiwa na mtu yeyote.
Kama mtaalamu, ni umuhimu kiasi gani viongozi wetu wa ngazi za mitaa kuwashirikisha wananchi kabla project mbalimbali hazijaanza kuonekana kwenye maeneo yao?
Swala la ushiriki ni swala la muhimu sana kwa wananchi wetu, na hiyo niseme kwa sababu pia kupitia vikao vyetu vya halmashauri, kupitia wawakilishi wa wananchi ambao ni madiwani, tumekuwa tukitoa taarifa ya miradi ya maendeleo ikiwepo miradi ya barabara ya DMDP. Kwa hiyo tunaamini kupitia vikao hivyo inakuwa ni sehemu ya kwanza ya kuwaelimisha wananchi wetu kwamba kuna miradi inakuja. Lakini pia inapotokea kuna watu wameomba kutumia maeneo kama hayo kwa muda, ni vizuri pia kuwashirikisha wananchi wakafahamu ili kuondoa hofu na wasiwasi ambao wananchi wanaweza. Kwa hiyo swala la ushirikishwaji ni swala ambalo sio la mjadala, ni swala zuri ili wananchi wafahamu matumizi sahihi na mwisho wa siku kuondoa sintofahamu kama hizo ambazo zimetokea. Kwa hiyo niwaombe na kuwasihi viongozi wetu katika ngazi zote, kuanzia ngazi ya mtaa mpaka ngazi ya kata, kushirikiana na wananchi na kuwapa taarifa pale ambapo halmashauri inakuwa imefanya jambo kwa manufaa ya wananchi wetu.
Kwa kumalizia, engineer, kwa kumalizia, kempu hiyo nini ambacho kinakwenda kufanyika ndani ya halmashauri ya manispaa hii ya Kigamboni?
Kama nilivyoeleza, tumepata mkandarasi kwa ajili ya ujenzi wa miradi yetu ya DMDP ambaye tumempa kujenga Eneo la mradi, kambi ya mradi kwa muda. Pale kutakuwa na majengo yao ya muda, na pengine baada ya mradi kukamilika yanaweza kutumika pia kwa shughuli zingine kama ni majengo yatakuwa yanafaa, lakini kwa sasa ni majengo ya muda ambayo baada ya mradi kukamilika yatabomolewa. Tutakuwa na uzio wa muda, tutakuwa na kambi kwa maana ofisi za wakandarasi za muda, tutakuwa pia na ofisi za wataalamu wa mkandarasi kwa ajili ya kusimamia na kuendesha mradi kwa muda huo wa miezi 15 tu. Baada ya hapo zitabomolewa, na kama kutakuwa na majengo ambayo yamejengwa kwa imara fulani, hata kama ni wa miaka miwili mitatu, yatumike kwa malengo ya manufaa, kwa manufaa ya wananchi, kama ni shughuli za huduma za afya au huduma zote za elimu zote zikatumika. Lakini kwa sasa uzio umejengwa wa muda na majengo mengine yatakuwa ni ya muda kwa kipindi cha utekelezaji wa mradi.
Itachukua muda gani zoezi zima hadi kukamilika?
Kwa mujibu wa mkataba wa ujenzi wa miradi ya elimu pia ambayo tumeingia na mkandarasi ni miezi 15. Kwa hiyo matumizi ya eneo hilo ni ndani ya miezi 15. Baada ya miezi 15 kukamilika, ataturudishia eneo letu kwa maana ya kuendelea na matumizi ya wananchi kama ambavyo yalikuwa yamelengwa awali.
Na mwananchi ambaye anajiuliza kwa nini hapa na sio sehemu nyingine, unaweza kumwambia
Kwanza nimesema yale ni maeneo ya wazi kwa matumizi ya umma. Kwa hiyo zinapotokea fursa za kuwapa watu ambao wamepata miradi, kama serikali tunapunguza pia gharama za miradi kwa kutoa maeneo ambayo ni nafuu yasiyokuwa ya gharama kubwa, ili kupunguza gharama za mradi, kwa sababu ukisema ununue eneo kwa ajili ya mradi, maana yake unaongeza gharama ya mradi. Kwa hiyo maeneo haya ya wazi kwa matumizi ya umma tunayatoa kwa faida ya kupunguza gharama za mradi ambazo zingeweza kuwa ni sehemu ya kuongeza gharama. Nashukuru sana.
cheo?
Na kama nimesema, naitwa Engineer John Macedoya, ni mhandisi wa manispaa ya Kigamboni.
Nikiripoti kutoka Kigamboni jijini Dar es Salaam, mimi ni Nelson Munema wa Channel 10.